Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Tuende tukaitengeneze Simba ambayo kila mmoja ana matumaini Simba hii itakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini naamini kwa muda uliokuwepo ni mrefu. Dhahiri shahiri management ya Simba naamini toka mechi ya Simba na Yanga hawalali. Taarifa hiyo mimi ninayo. Usiku na mchana wakitafakari nini cha kufanya. Na siku zote Waswahili wanasema ukimwona kobe kainama anatunga nini? Anatunga sheria. Na naamini baadhi wachezaji wa Simba na waliopo Simba ni wachezaji wetu, ni vipenzi vyetu, tunavipenda, lakini nikwambie wao tumejuana kwa sababu ya Simba. Urafiki umetengenezwa kwa sababu ya nini? Simba. Kama hawataki kuipambania Simba, hatutakuwa na urafiki nao. Kama hawataki kutoa jasho na damu kwa ajili ya Simba, hatutakuwa majirani zetu. Aluto continua. Mapambano.
Kukosekana kwa kocha mkuu kwa sasa hivi na pengine ni muda mfupi sana kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Unaona vipi sasa Simba bila kuwa na kocha mkuu ambaye sasa hivi akija ataanza kuleta falsafa mpya mpaka wachezaji wazimaki waende nazo, utakuwa ni mrongo mrefu, inawezekana ASEC wanaweza akajipatia pointi 3 hapo hapo kwa kupasua Simba.
Simba na wachezaji ma professionals player hawahitaji vitu vingi vya kuwafundisha mpira kwa sasa. Wanahitaji kuangalia mbinu gani tunaweza tukaitumia Simba ambayo inakwenda kupata nini? Matokeo. Mwalimu wote atakayekuja anajua ni professional, atawaona wachezaji ambao waliokuwepo, atajua namna ambavyo ya kujipanga ili kuhakikisha Simba inapata nini? Inapata matokeo mazuri hususan ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini umesema Simba vipi kutokuwa na kocha mkuu? Tulikuwa na kocha mkuu tukala ngapi brother?
Tano.
Tano. Leo hatuna kocha mkuu.
Moja.
This is football.
Ni tofauti ya mwananchi na mtu kutoka kusini, tofauti kabisa.
Unasema?
Kuna tofauti ya
Kuna tofauti kati ya Namungo na The Young Africans.
Zote ni timu zina wachezaji kama jinsi ambavyo zilikuwa wachezaji wa Simba, na zote naziheshimu kwa sababu timu yote inashiriki ligi katika NBC, zote naziheshimu. Tofauti hakuna, wanaingia wanaume 11, Wanamungo na Simba wameingia wanaume 11. Na ndio maana kanuni ya mpira inasema haimwangalii mmoja, inaangalia watu wote. Simba na ukubwa wake ataingiza 11, huyo umesema nani? Mwananchi au? Ataingiza 11 na Namungo ataingiza 11. Kikubwa ninachozungumza namna ambavyo spirit ya upambanaji wa Simba imeshuka. Leo ukiangalia mpira baada ya kufungwa lile goli, asilimia 98 watu wa Simba walijua ile goli halirudi. Namna ambavyo wachezaji wetu walivyokuwa performance yake wanaonyesha kwenye pitch inakatisha tamaa, inasikitisha. Inafika mahala unajiuliza, hii ndio Simba ambayo iliyocheza na Al Ahly? Hiyo ndio Simba ambayo ni ya tisa kwa ubora kwenye bara la Afrika? Hatukufika pale kwa bahati mbaya, tulifika pale kwa wachezaji kwa ajili walikuwa wanajitoa, na ndio maana tulikuwa tunawapa support. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu hawataki kujitoa, itafika mahala tutawapa support. Kwani tusiwaambie ukweli hawa?
Lakini Kisugu, inasemekana kwamba hili ambalo linaendelea hivi sasa, nyinyi mashabiki ambao pengine mna nguvu au mnaongea na media kila siku, mmekuwa mkilitengeneza nyinyi wenyewe kuanzia mwanzo, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wakilalamika hapo mwanzoni kwamba Simba inafanya vibaya, pengine mlikuwa mnawanyoshea vidole na kutoa maneno machafu kama kuambia kwamba walete wazazi wao ndio wachezesha au wawe makocha pale Simba.
Kwanza Simba hakuna mshabiki mwenye nguvu, mashabiki wote tuko sawa. Tuko kwa ajili ya Simba na tunaendelea kuipenda nini? Kuipenda Simba. Lakini cha pili, huwezi kumuonyesha mtu kidole kama hujaharibu. Hapo mwanzo tulikuwa tunawapa support, maana yake Simba ilicheza mechi bila kuharibu. Simba ikaja karibu, sio? Tunakubali kuharibu, maana yake kwenye mpira kuna matokeo, aidha kusuruhu, kushinda au kufanyaje? Kufungwa. Hatukatai, tukiingia katika mpira hayo yote yapo na tunafanyaje? Tunayakubali. Lakini kinachokuja kuumiza, je, umepambanaje? Yaani ni sawa sawa uko nyumbani na mama watoto, unamwambia mama watoto hali ngumu, hujakwenda kazini umeshinda, si ndio? Si ndio? Jioni mnalala na njaa, kesho unamwambia mama watoto hali ngumu zaidi, anakuambia mume wangu unafanya hali ngumu, unashinda nyumbani, atakuelewa? Maana yake angekuwa anakuona japokuwa unatoka hatua mbili, anajua kabisa kwamba mume wangu anakwenda kupambana kutafuta riziki, lakini mipango ya riziki Mungu amefanyaje? Ameiweka. Si nimeeleweka vizuri? Sisi tunahitaji kuiona Simba inapambana. Kwani Simba mara ngapi imefungwa? Kufungwa Simba si ajabu. Unafungwaje? First half 45 minutes Simba inacheza boli linatembea. Second half brother, it's not fair. Wachezaji tunajua maneno haya yatakufikieni, tunakuombeni. Tunahitaji kuona namna ambavyo mnaipambania Simba inarudi katika level yake. Guys, viongozi, najua na wakati mgumu sana.
Maneno mengi yatasema, naamini kuna majukumu ambayo mnatekeleza, lakini ukiwa kiongozi kuna muda unahitaji kwenda kufanya maamuzi magumu, kuona kana kwamba wale unaongoza wanaona kabisa kuna reaction unafanyaje, unachukua. Kukaa kimya kunasababisha watu migongano katika hizi timu, kunasababisha misuguano katika hizi timu. Kuna wengine tunabadilishwa machawa, majina tunaitwa makunguni, tunaitwa machawa, lakini kuna muda lazima tuzungumze ukweli. Haya majina tunapewa kwa sababu tunafikia mahala tunaonekana kama tunatetea viongozi, lakini hatuko katika nia ya kuwatetea viongozi. Tunajua viongozi wanatekeleza majukumu yao, tunaonyeshaje vidole? Nimesema hapo awali, jukumu la kiongozi kuhakikisha baada ya usajili wachezaji wanalipwa nini? Mishahara. Wachezaji wa Simba walipi mishahara? Vyombo vya habari tusaidie brother, tunaumia kwamba wachezaji nao wapambane ili kuhakikisha Simba inarudi kwenye standard yake.
Kwa hiyo wajibu wale mashabiki ambao wanasema viongozi waondoke madarakani, kwa maana mwenyekiti Mangungu, pengine ndo hoja hiyo ya msingi kwamba wale ambao wanasema hivyo wajue kwamba mishahara inalipwa, posho zinalipwa.
Katika watu 100 mwezekani.
Kocha mzuri sana amesha kuhudumu Simba Sports Club, lakini leo hii huwezi kumbebesha Matola mzigo kwa sababu katoa suluhu, kaikuta timu iko imetoka kwenye stress kubwa, ametoka kufungwa goli 5. Sasa viongozi wenyewe kwa wenyewe wanatupiana madongo. Sasa kama nyinyi viongozi mnatupiana madongo na sisi ambao ni mashabiki tufanyeje? Nyinyi kama inawezekana, nyinyi achieni ngazi basi, Mangungu na mwenzake mwachie ngazi.
Kwamba nachopenda kusema zaidi, timu yetu imepoteza mvuto, imepoteza morali, imepoteza vitu vingi sana ambavyo vinaiwakilisha Simba kama Simba. Ukiangalia Simba jinsi inavyocheza, sio Simba ambayo kila mwana Simba anahitaji. Simba ni timu kubwa ambayo ina majukumu makubwa mbele, kwa kiwango ambacho leo tunakionyesha, akionyeshi matumaini ya kuweza kufanya vizuri huko mbele tunapokwenda. Mimi nachopenda kusema kwamba nitoe rai yangu kwa viongozi. Viongozi, mimi nadhani huu ni wakati sahihi sana kufanya maamuzi sahihi sana katika klabu yetu ili kurudisha morali na ule uwezo wa timu yetu ambao tumeuzoea. Kama kuna sehemu ambazo wanaziona ziko sawa, ni muda ambao wa kufanya marekebisho ya haraka sana ili timu yetu irudi katika ubora wake, kwa sababu tunaelekea katika mashindano makubwa sana hususan ya klabu bingwa, mashindano ambayo yanahitaji mpira mzuri sana ili kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo katika hali hii tunayopitia sio hali nzuri ya kuingia nayo katika mashindano haya. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwamba timu yetu kwa mfano leo imecheza, unaona kabisa wachezaji wanaonekana wamechoka sana. Sidhani kwamba yaani kwa kifupi hawako fit. Kwa hiyo kama juzi waliona kocha wa viungo ameonekana hatoshi katika timu, wamemtoa, basi walete kocha ambaye nadhani atakuwa ni suluhisho la hili swala, kwamba isiwezekane leo unamleta kocha miezi mitatu unamfukuza, miezi sita unamfukuza. Kwamba kama kuna kocha, sisi tunaamini mashabiki wa Simba, yeyote ukimuuliza kuna kocha ambaye kapita ndani ya Simba, tuliona ubora wake, alionyesha mapenzi ya Simba, alionyesha uwezo mkubwa sana katika kukochi wachezaji katika swala zima la fitness, na alichokuwa anakifundisha ilikuwa kinaleta matunda ndani ya timu yetu.
Mpaka leo sijatengeneza simu. Sina hela mwanangu, ni beti. Niambia mbeti hela. Mtoto 25. Sasa mpaka tarehe 22 mimi nipate hela. Sasa sina hela.
Adel Zrane kwamba leo hii hayupo, lakini tunaona kwamba ana nafasi kubwa sana ya kuweza kurudi. Nadhani ataongeza morali ndani ya timu na tutaona kwamba, kwa sababu tunaamini kupitia viongozi wanamtangaza kocha wa viungo na CV zake, anakuja atupe kile ambacho sisi tunakihitaji.
Wana wa sema tarehe 22 chapu nakurudishia.
Kwa hiyo anavyoondoka unamleta mwingine, unatupa CV zake, kesho unamfukuza. Kwa nini yule ambaye hatuelewi baina yake labda na uongozi kama wako sawa, sisi tulikuwa tunamuona ni mtu sahihi kurudi. Lakini pia nimeangalia kipindi ambacho Simba anatafuta kocha mkuu, kocha mkuu ambaye atakuja leo mwenye CV kubwa sana ambaye tunamwamini atakuja kufanya vizuri katika mashindano ya ndani na ya nje.
Shida ni kwamba hii nishaweka email ya fake.
Lakini nimeona bado benchi tunamhitaji Mgunda katika hawa wachezaji ambao waliopo na mechi ambazo tumecheza msimu uliopita na Simba jinsi ambavyo ilikuwa ikicheza, bado nafasi ya Mgunda inaonekana iko wazi, aje kuunganika na huyo kocha ambaye watakayemleta pamoja na hawa ambao wapo.
Yaani sasa kuandika vipi tena afu email shilingi
Ina maana sasa hivi Simba tunahitaji uwepo wa Mgunda, kwamba tuliona Simba ikiwa katika mazingira ya hoi hai. Tunakwenda kuanza mashindano ya msimu uliopita ya klabu bingwa, tunatolewa hapa mechi ya sare ya 2-2 na KMC, Mgunda anakwenda kutupokea kwenda kucheza na Nyasa Big Bullet, tunapata matokeo, tunarudi, tunapata, tunakwenda Angola, tunapata, tunakuja, tunapata.
Kashachukua kadi, nimempa kadi akaedit.
Timu inacheza, kaongezewa na Robertinho, tuliona muunganiko wao ukileta mpira mzuri sana. Timu ikishinda inashinda, ikibanwa tunaona imebanwa, lakini kuna uwezo umeonyesha. Leo hii, leo Mgunda hayupo, hatujui tofauti iliyomfanya awe nje ni ipi. Kama kuna nafasi yake, ni kocha ambaye alikuwa anatakiwa arudi. Wana Simba tunaamini uwepo wake ndani ya Simba. Mimi naongea kama mshabiki, nadhani ninachokiongea baadhi ya mashabiki wenzangu nawasemea yale ya moyoni mwao kwamba uwepo wa Juma Mgunda ndani ya benchi la ufundi kwa hali ya Simba ambayo sasa hivi ipo ni muhimu sana. Mimi napendekeza kocha yule Adel Zrane kwamba ikiwezekana kama viongozi wa Simba wataona umuhimu wake, ni kocha bado ambaye ana nafasi kubwa sana kuja kurudisha morali na uwezo wa Simba ambao wana Simba tunaiamini kupitia Simba yetu. Mimi siwezi kutoka sana nje ya mstari, maana nahitaji sana kwamba nione mashabiki wenzangu na viongozi Na wachezaji tunarudi wote tunakuwa moja, tunaitengeza timu yetu. Maana tukianza kuvurugana kuna watu wanapenda tuingie katika mfumo huo, lakini leo hii tunahitaji tutulie, tuijenge Simba yetu pale ambapo tunaona panavujisha tupazibe kwa haraka, turudishe. Tumepoteza pointi 2, tuna mechi moja kuweza kufikisha mechi sawa na wenzetu, na imani ni pointi 2 kwa hali ya ligi jinsi ilivyo ni nyingi kulingana na mtani wetu jinsi na mpinzani wetu jinsi anavyocheza, lakini bado ni ndogo kutokana na ligi bado mbichi. Kwa mimi ninachopenda kusema kwamba tukisema tulete mengine na mengine itazidi kututoa zaidi mchezoni. Umeona goli 5 za juzi leo zimetufanya tuingie katika mfumo ambao, katika mchezo ambao hatukucheza vile wana Simba tunahitaji. Kwa mimi napenda kusema rai yangu kwa viongozi, hili swala la benchi la ufundi, walete watu ambao watakuja kurudisha morali kwa wachezaji, hususan kocha wa viungo aliyekuwa bora. Sio unabahatisha tulete kocha aliyekuwa bora. Mlete kocha ambaye mwenye CV atakuja kuisaidia Simba kufanya vizuri kwenye tageti zetu. Kwa Simba hii sisi tunaona kila siku tunafika robo, lakini kutakuwa na matumaini makubwa ya kutoweza kufika hata hiyo robo kama tukienda katika mfumo huu. Kwa mimi napenda kusema kwamba leteni kocha ambaye atakuwa kocha mzuri, lakini ikiwezekana mimi napenda kutoa ushauri wangu au mchango wangu wa mawazo kwamba Juma Mgunda mimi naona katika jinsi alivyotuacha na leo Simba yangu ninavyoiona, kama utamchukua kocha hata kama kutoka Uingereza, kutoka Ujerumani, kutoka Brazil, kutoka wapi, angeungana na Mgunda, kuna matunda wana Simba tungeyapata.
Arudi. Arudi. Kwa maana Mgunda awe kocha msaidizi.
Yaani awe ndani ya benchi, awepo kama kocha msaidizi, ana ushauri, ana uwezo wa kuwashauri kitu ambacho tukaona mpira wana Simba ambao ule wanautaka.
Atulie.
Simba inacheza mpira wa kuvutia na matokeo pia yatapatikana. Mimi naamini kwenye hilo.
Big performance za wachezaji ukizitazama wanajulika kuwa katika kikosi cha Simba.
Ndio maana nikasema vipi wachezaji wangu na waamini, ndio maana tumetoka mbali sana. Tumecheza mashindano makubwa hususan ya African Football League. Hatujakuwa legelege kama hivi. Sijajua juzi tumeingiaje kwenye mechi ya Yanga. Sema ndo dabi. Ni mengi yanaongelewa, sipendi niape nafasi. Lakini naamini Simba yangu haichezi vile.
Sio ile unaijua.
Kama viongozi wameliona kuanzia kwa kocha mkuu na kocha wa viungo, basi walete watu sahihi sana. Sisi tunaamini wachezaji wetu wanahitaji tu morali, wanahitaji tu walimu wa kuwarudisha katika ule ubora ambao tunauamini. Simba sio rahisi ya kufungwa goli zile. Simba hatujafeli sisi kufikia kufungwa kipigo kile cha goli 5, wala leo kushindwa kumfunga Namungo katika mechi ya leo.
Si 800, si 600 nimeshasahau.
Kwa yote kwa yote, mimi ninachopenda kusema ni jukumu la viongozi wetu wakiongozwa na bosi wetu na hao ambao viongozi ambao tunawaita wenye viti, ni jukumu la kufanya marekebisho sahihi kurudisha Simba katika ubora wake.
Used. Kuna jamaa fulani hivi tulimcheki.
Bana, bigi shukrani sana.
Asante.